Urusi sasa inazindua aina mpya ndege isiyo na rubani iliyotengenezwa kwa gharama nafuu ili kubaini mifumo ya ulinzi wa anga na kutenda kama njia ya kufasiria hewa. Naye waziri wa mambo ya nje wa Urusi wa kuitwa Sergei Lavrov amesema hasikilizi kauli za Ukraine kuhusu mazungumzo ya amani baina mwa nchi hizo mbili, yani Urusi na Ukraine. Kabla ya undani wa ripoti hizi, basi nakukaribisha pia ubonyeze neno subscribe kama bado hujajiunga na familia ya JMTV, na asante kama tayari umekwisha kufanya hivyo, na karibu sana katika ripoti ama karibu sana katika moja habari kubwa wikendi hii ya mwisho kabisa ya mwezi Julai mwaka 2024. Urusi sasa imezindua aina mpya ya ndege isiyo na rubani iliyotengenezwa kwa gharama nafuu ili kubaini mifumo ya ulinzi wa anga na kutenda kama njia ya kufasiria hewa. Andriy Cherniak, msemaji wa shirika la ujasusi la jeshi la Ukraine, aliliambia shirika la habari la Reuters katika mahojiano yaliyochapishwa mwanzoni mwa wikendi hii, yani wikendi ya mwisho kabisa ya mwezi Julai 2024. Urusi imezindua maelfu ya ndege zisizo na rubani za bei rahisi lakini zenye ufanisi aina ya Shahed dhidi ya Ukraine tangu baada ya uvamizi huo ambao umeanza mnamo mwaka 2022. Kwanza kabisa kutumika kwenye uwanja wa vita. Sasa kwa kawaida hutumwa kulenga miundombinu ya nishati na miji mbalimbali na mstari wa mbele kama vile jiji la Kiev katika nchi hiyo ya Ukraine. Ambapo pia kwa mujibu wa Andriy Cherniak alisema kuwa Urusi sasa inatumia sio tu ndege zisizo na rubani aina ya Shahed bali pia aina mpya ndege isiyo na rubani iliyotengenezwa kwa plastiki ya mbao na povu la plastiki katika mashambulizi ya masafa marefu dhidi ya nchi ya Ukraine. Ndege hizo mpya zisizo na rubani zinaweza kuonyesha eneo la mifumo ya ulinzi wa anga na uharibifu wa filamu, huku aina moja ikiwa na uwezo wa kubeba kamera na kadi ya simu ya Ukraine kutuma picha nyuma ya Urusi. Wanabaini mahali ambapo makundi yetu ya simu za mkononi yanawekwa, ambapo bunduki za rashasha ambazo zinaweza kuziharibu, Andriy Cherniak alinukuliwa hivyo na shirika hilo la Reuters. Ambapo pia vikosi vya Urusi vinajaribu kupata picha ya mahali ambapo ulinzi wao wote wa anga unakuwa upo mahali husika. Ndege hizo zisizo na rubani zimekuwa zikitumika katika mashambulizi matano mwezi Julai, ikiwa ni pamoja na mgomo wa ghafla wa Julai 25 na 26, kwa mujibu wa Andriy Cherniak, msemaji wa ujasusi kutoka nchi hiyo ya Ukraine. Maoni ya Andriy Cherniak yanafuata ripoti ya jeshi la anga la Ukraine tarehe 20 mwezi huu ya kwamba ndege mpya isiyo na rubani ambayo haikutambuliwa ilikuwa imelenga jiji la Kiev mara moja katika shambulizi lake la mwezi huu Julai 2024. Picha za ndege isiyo na rubani iliyoachwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha kuwa silaha hiyo mpya haifanani na ndege isiyo na rubani aina ya Shahed, ambapo ndege hiyo isiyokuwa na rubani iliripotiwa kuruka katika eneo la chini la mita 20 hadi mita 30. Chombo cha habari cha Defense Express kilipata picha za ziada na maelezo kuhusu ndege hiyo ambayo haijulikani ilipo, ambapo pia ndege hiyo isiyo na rubani imeelezwa kuwa na uwezekano wa mawinga wa zaidi ya mita 4, manyoya ya kusambaza, majembe ya kushinikiza na kiungo cha mraba. Shirika la ulinzi la Express ripoti hivyo katika mwezi huu Julai mwaka 2024. Picha za ndege isiyo na rubani zinaonyesha kufanana kwa kiasi fulani na drones ya Urusi ya Zala 421-20 ya reconnaissance drone, lakini aina hizo hazijasambaa na hazionekani tena katika katalogi ya sasa ya Zala kutoka nchini Urusi. Taarifa nyingine inamhusu waziri wa mambo ya nje wa Urusi wa kuitwa Sergei Lavrov ambaye amesema ya kuwa hasikilizi kauli za Ukraini kuhusu mazungumzo ya amani, akidai maoni ya hivi karibuni kutoka kwa maafisa waandamizi wa nchi ya Ukraini yamekuwa yakipinga zaidi. Akizungumza na waandishi wa habari kwenye mkutano wa Jumuiya ya Umoja wa Mataifa ya Kusini Mashariki mwa Asia, yani ASEAN maarufu kama ASEAN, huko Laos mnamo Julai 27, Sergei Lavrov alitupilia mbali maoni yaliyotolewa mapema wiki hii Na waziri wa mambo ya nje wa Ukraine wa kuitwa Dmytro Kuleba baada ya kuwasili nchini China, ambapo yeye amesema ahadi ya China kwa uadilifu wa eneo la Ukraine haiwezi kudhihirishwa. China imekuwa nchi ya pili kuonyesha tena heshima yake kwa kanuni ya enzi kuu ya Ukraine na uadilifu wa eneo lake, Kuleba alisema katika chapisho la video kwenye jukwaa la kijamii la Instagram mnamo Julai 25. Sergei Lavrov alitupilia mbali maoni hayo na kusema haikuwa mara ya kwanza kwa Dmytro Kuleba na alikuwa amesema hayo na kwamba wakati mwingine alisema mambo yaliyo kinyume kabisa. Muda mfupi uliopita walikuwa wanazungumza majadiliano ambapo Sergei Lavrov alisema kwenye maoni yaliyoripotiwa na shirika la AFP na kuongeza kuwa rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alizungumzia utayari wa hatimaye kukaa mezani na wawakilishi kutoka nchi ya Urusi. Sergei Lavrov alisema ya kuwa wasikilizi wao wawe waaminifu. Maoni ya Sergei Lavrov yanaonyesha utofauti huo, yanatofautiana na madai ya mara kwa mara ya mamlaka ya Urusi ya kwamba wako wazi kwa mazungumzo ya amani dhidi ya nchi ya Ukraini. Ambapo pia kupitia maoni ya Dmytro Kuleba yaliyotolewa wakati wa safari yake huko China mapema wiki hii, ambapo alifanya mazungumzo na mwenzake wa China wa kuitwa Wang Yi. Sergei Lavrov alisema alikutana na Wang Yi katika mkutano wa Asian na kujadili ziara ya Kuleba, akisisitiza kuwa hisia zake ni ya kwamba msimamo wa China unabaki bila kubadilika, akisema China inasisitiza muundo wowote wa mazungumzo ya amani lazima ukubaliane na pande zote mbili. Akizungumza baada ya mazungumzo ya Guangzhou, Volodymyr Zelensky alisema katika hotuba yake ya jioni mnamo Julai 24 ya kuwa nchi ya China imeahidi kutoipatia tena Urusi silaha zake na kuashiria kuunga mkono enzi kuu ya nchi ya Ukraini. Ambapo pia kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraini, Dmytro Kuleba alithibitisha katika mkutano huo kuwa ambapo pia Moscow iko tayari kujadili kwa nia njema. Wizara ya Mambo ya Nje ya China pia ilikubali ya kuwa masharti na muda bado haujaiva kwa mashauriano ya kusitisha mapigano kati ya Ukraine na Urusi, lakini ikasema iko tayari kutekeleza jukumu la kujenga katika juhudi za amani baina mwa mataifa hayo mawili, Urusi pamoja na nchi ya Ukraini. Dmytro Kuleba amesema kuwa wakati wa mazungumzo, akikazia umuhimu wa kuepuka suluhu za muda na kutengeneza utamati kwa majadiliano ya amani ya siku zijazo baina ya mataifa hayo mawili. Taarifa zaidi endelea kutembelea JMTV kila siku na kila wakati, lakini pia hakikisha umebonyeza neno subscribe, pia ripoti zingine zaidi uweze kuzipata kwa muda mwafaka au usiweze kupitwa nazo pindi tu ambapo tunakuwa tumekufahamisha katika ripoti ambazo kila siku kufahamisha kutoka uwanja mzozo baina mwa Urusi pamoja na nchi ya Ukraine. Asante sana kwa sasa na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi.